Leo nakupa challenge, nenda kwa shekhe yako yeyote akuletee aya hii inayosema Qur'ani ni kitabu cha Waislamu. Nani alikuambia haifai kumwombea dua si kuwa Muislamu? Nani alikuambia kwamba kuwa Mkristo kwenye mgongo wa ardhi ni bahati mbaya? Kuna jitu fulani linakaa sijui huko wapi, nikasema hivi, huyu shehe wenu mbona ametangazia watu wa dini zote waende wakaombewe dua? Mbona Allah amesema wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin, tena anasisitiza iti lilmu'minin, wala yazidu dhalimin illa hasara, kwamba haiwazilishi madhalim ila wanapata hasara. Alafu anasema haifai kumwombea Mkristo. Huyu naweza nikasema labda katumia muda mwingi madrasa, lakini bado hajaelewa Qur'an. Yani elewa hivi, Waislamu, Wakristo, sote binadamu, hatujaja duniani kwa bahati mbaya. Lakini mimi nakupa challenge, Qur'an sio kitabu cha Waislamu na hakijaja kwa ajili ya Waislamu. Qur'an ni kitabu kinachotumiwa na Waislamu. Allah anasemaje? Ameiteremsha hii Qur'ani litukhrija nnasa mina dhulumati ila nur, ili iwatoe watu katika giza iwalete katika nuru. Swali, Muislamu anayemwamini Allah yupo gizani au yupo nuruni? Yupo nuruni, eh? Sasa Qur'ani inakuja kumtoa aliye gizani au aliye nuruni? Kwa hiyo Qur'ani imekuja kwa ajili ya kafiri aliye wapi? Ili aje wapi? Imekuwaje yako? Imekuwaje yako? Yule akitoka gizani akaja nuruni, anaitumia Qur'ani, lakini bado Qur'ani ipo kwa ajili ya kuwatoa watu gizani. Ni Qur'ani haijaja kumtenga Mkristo. Mimi nafanya dua kwa yeyote na siogopi wowote, kwa sababu sijaona hadithi ya Mtume inayokataza Muislamu asimtibie Mkristo. Kwani Mkristo sio binadamu, eh? Ni binadamu, eh? Sasa hii Qur'ani tunaposema wala yazidu dhalimin, haijamgusa Mkristo tu moja kwa moja. Dhalim ni mtu yeyote anayekwenda vitofauti na mpangilio wa dini na sheria za Allah. Hata wewe Muislamu unaweza ukawa dhalim kama utaipinga Qur'ani kwa baadhi za sheria zake. Yani ukila riba wewe ni dhalim. Swali langu, Waislamu hawasongeshi, hawafulizi? Nakuulizeni Waislamu, ni hamfulizi?